Amani na kuondoa utovu wa usalama bondeni Kerio, majambazi watatu wanatarajiwa kujisalimisha rasmi na kuzungumza mbele ya kamera katika eneo la Kap Kobil katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wakiwa tayari kuachana na maisha ya uhalifu. Majambazi hao wanatarajiwa kukabidhi silaha zao kwa mamlaka husika, ikiwa ni ishara ya kuanza upya na kuchangia juhudi za kurejesha utulivu katika eneo hilo ambalo kwa muda mrefu limekumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara. Tukio hili linatarajiwa kushuhudiwa na viongozi wa usalama, wazee wa jamii, na ambapo mwanahabari wetu akiwemo mwandishi wetu Fabian Kibet ambaye yuko kwa sasa, ambaye tunaungana naye moja kwa moja.
Naam, asante sana mwenzangu kwa studio. Bila shaka niko katika eneo la Kerio Valley ambapo imejulikana sana kwa muda mrefu kutokana na utovu wa usalama. Kwa sasa niko eneo ambalo linajulikana sana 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 kutokana na utovu wa usalama ambapo majangili wanaishi, na kutokana na ile operation ya ambayo inaendelezwa katika eneo hili na idara husika ya usalama, imefahamika kuwa baadhi ya wale ambao walihusika na vitendo hivyo wameamua kurejesha silaha na kuachana na vitendo yenyewe. Kwa sasa tunatarajia baadhi ya bandits ambao wao wenyewe wameamua kurejesha silaha ambao ni watatu. Kumbuka kwamba kuna mmoja alijisalimisha juzi na kuna mwingine pia alijisalimisha na akapotea tu, haijulikani mahali penye alienda kutokana na ile hofu ama pengine alihofia kuwa huenda akachukuliwa hatua kali. Hii barabara kutoka eneo la Chesongoch ikielekea Tot, mara nyingi haingepitika. Miezi chache zilizopita hapa haingepitika, na kwa sasa tumeambiwa na wale idara husika ya usalama kuwa usalama imeimarishwa, iko hali ya juu, na muda wowote kutoka sasa wale majangili ambao wameamua kuachana na hulka hiyo watatokezea mahali hapa na wataweza kutuzungumzia, watueleze ni hatua gani wamechukua wao wenyewe na mbona wameamua kufanya hiyo. Na kwa sasa wacha tu tuachie hapo. Ni taarifa ambayo ni taarifa kubwa ambayo tutafuatilia tuweze kujuza wanahabari, tuweze kujuza wakazi wetu na Wakenya kuhusu kinachojiri katika eneo hili la bonde la Kerio. Niko na hofu na ni haya tu kwa sasa.
Naam, tukitoka maeneo hayo kwa sasa.